Ni kufanya nini? Ni kumsifu Mungu kwenye patakatifu pake. Bwana Yesu asifiwe. Also, ingine, we were created for his workmanship. Kwa kazi yake mwenyewe alikuwa anataka kuona ile kazi ambayo amefanya ni kazi ambayo inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtu akiwa anataka kujenga kitu ambayo inafanana na kitu yenye anapenda, ikiwa umeona nyumba mahali fulani imejengwa vizuri, na wewe ungetaka kuchukua hiyo design na ujenge jinsi ambavyo hiyo nyumba inakaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu na inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Tena ikiwa unataka kitu ama unataka, haleluya, ikiwa hiyo kitu ilikupendeza, hauwezi jenga vibaya ndio isikufurahishe, itabidi ujenge jinsi ambavyo inafaa, uweke msingi imara, ujenge na vitu ambavyo vinafaa, uweke contractor mzuri, wajenzi wakuwe wazuri, ndio wakujengee kitu ambayo hata wengine wakiangalia watatamani. Hivyo hivyo ndivyo Bwana Yesu Kristo alivyojiona akiwa amekuja duniani, na akasema ya kwamba hawezi ishi peke yake, lazima afanye nini? Aumbe kitu ambacho inafanana yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu ambayo aliyoumba ama hiyo kitu ambayo aliyochenga ni wewe mwenyewe, wewe binadamu ambaye ni mwanaume na mwanamke ambao walioumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu ili kufanya nini? Kumwabudu. Haleluya. Na kwa sababu hayo hakuumba kitu ambayo haijafurahisha. Inasemekana wewe alikuumba kwa mfano wake mwenyewe. Therefore you are wonderfully and fearfully made. Yani wonderful, yani kitu ya ajabu. Fearful ni kitu ya kuogopesha, kuogopa, kutisha. Obadia, haleluya. Happy Father's Day. Umestuka. Leo ni siku ya wazee. Happy Father's Day. Hata kama mko na wivu wa mama, nyinyi siku yenu ikifika tunashangilianga. Lakini yetu ni kama mnaona haifai. Haleluya. Hata kama haifai, we are fearfully and wonderfully made. Haleluya. Hata kama wamama mkikosa kuambia wazee Happy Father's Day, sisi tunajua ya kwamba we are fearfully and wonderfully made. Haleluya. Hata mkinyamaza, sisi tunajua ni mfano wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Sisi, haleluya. Sijawahi sikia wakitangulia, sisi wenyewe ndio tunajitambuanga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunajitambua kwa sababu gani? Tunajua Mungu alituumba kwa mfano wake na mfano wa kupendeza ili tumwabudu. Haijalishi hata kama wakikosa kukutambua, wewe jitambue na ujue wewe ni mtu wa maana katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja nisomee Isaya 43 mstari wa 9, inasema namna gani? 43 mstari wa 9. Yes. Na wakusanyike mataifa yote, kabila zote, wakutanike. Nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani? Na walete washahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie wakaseme ni kweli. Haleluya. Washahidi ni akina nani? Na wakuje washabikie na waseme hayo maneno ambayo tunayosema siku ya leo ni ya ukweli.
Ni nani atakayeshabikia? Ni nani atakayetoa ushuhuda na aseme ya kwamba maneno hayo tumesema ni maneno ya ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pia tuliumbwa ili tukaweze kuchukua ushukani. Bwana Yesu asifiwe. We were created to take dominion. Dominion ni ushukani wa kila kiumbe cha ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Uliumbwa kwa sababu gani? Wewe ndio head boy ya hizi viumbe zote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Apart from mwanaume ama binadamu mwenzako, wewe ni head boy wa kila. You are the head. You take dominion. You are created to take dominion over the other creatures ambazo tumeambiwa pale zinatambaa na zile zingine. Kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. So wewe uko na jukumu kubwa sana katika huu ulimwengu. Usijione kama kiumbe kidhaifu. Hallelujah. God created us for himself. Mungu alituumba sisi kwa mfano wake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. God created us for himself. God created me and you for himself. Yaani tukisema Obadia, hii madhabahu ama hii microphone is for yourself. Si ni kumaanisha hakuna mtu anaruhusiwa kuguza hiyo kitu, ni ya? Therefore you were created, you and me, for God. Hallelujah. So asubuhi ya leo ikiwa umejidharau, ukiwa umejidumisha, ukiwa umejiweka chini, siku ya leo nimekuletea habari njema, ujue ya kwamba wewe ni kiumbe cha ajabu ambacho kiliumbwa kwa mfano wake mwenyewe, his likeness. Usitofautishe likeness and himself. Likeness ni kwa mfano wake na himself ni yeye mwenyewe. Therefore the spirit that it is in you is for God. Bwana Yesu asifiwe. So kile kitu ambacho you have, ile pumzi ambao unatumia siku ya leo, jua ya kwamba imetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo wewe jitie moyo na ujue Mungu mwenyewe hakukuumba by accident. Haukuumbwa kwa sababu ya accident. Jinsi ambavyo amekuumba, amekuhifadhi, amekuwezesha kufika siku ya leo, si ya kwamba wewe ni wa maana kuliko yule ambaye aliaga jana. Hapana. Mungu amekuhifadhi, amekuweka huru siku ya leo ili ukaweze kufungua kinywa chako na umwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. For his heavens praise him. In the highest praise him. In his angels praise him. All his host praise him. Sun and moon praise him. You and your siblings, shining stars, praise him. The highest heaven and you, waters above heaven, praise him. Let them praise the name of the Lord, for he commands and they were created, and he established them forever and ever. He gave a decree, and it shall be passed away. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mwenye pumzi amsifu Mungu. Haleluya. Ikiwa siku ya leo Mungu amekupea pumzi, usiogope.
Jua ya kwamba Zaburi 139 inakutetea. Haleluya. Kiwa wanasema ya kwamba wewe huyu ni kama akai vizuri, simpendi. Ndio binadamu anaweza kukosa kufanya nini? Kukupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu labda ya chuki, kwa sababu ya wivu, na kwa sababu ya maneno mengine mengi. Lakini wewe jijue na ujitambue na ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya makosa kukuumba wewe. Alikuumba kwa mfano wake mwenyewe ili wewe mwenyewe ukafanye nini? Ukaweze kumwabudu. Therefore, ukijua hivyo, hakuna jambo ngumu ambalo linaweza kukushinda ikiwa unatambua ya kwamba wewe ni mfano wa Mwenyezi Mungu na uliumbwa kwa sababu yake yeye mwenyewe na uliumbwa kwa sababu yake. Bwana Yesu asifiwe. Therefore you are fearfully and wonderfully made. Hakuna kitu Mungu alifanya akafanya upungufu. Haleluya. Ama akafanya kulegea. Na ndio maana siku ya leo ile kitu inatofautisha sisi ni lugha. Bwana Yesu asifiwe. So siku ya leo usiseme ya kwamba Mwathani nyagoshwa omonene abakwe. Yes. Sasa tulienda siku moja tukafanya nini? Tukatenganishwa ili tusijue yale ambayo yanafanya nini? Yanakuja kesho. Lakini wewe na mimi tu kitu kimoja. Majina, kabila na rangi ndiye imefanya nini? Imetutofautisha. Lakini jua ya kwamba wewe ni mfano wa Mwenyezi Mungu. Wewe ni kiumbe cha ajabu katika macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, lugha, kabila na sura isikufanye kukuwa na kiburi. Pesa, unono, ufupi, urefu, unono isikufanye ukadharau mwenzako. Jua ya kwamba pamoja na ufupi wako wewe ni mtu wa maana. Pamoja na urefu wako wewe ni kiumbe cha ajabu. Haleluya. So ukijua hayo, kiburi itatuondokia. Ukijua hayo yote, madharau itakuondokea. Ukijua haya yote, utakuwa umejazwa na upendo ukiona mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So siku ya leo nataka ujue ya kwamba you have an option to choose to serve God. To serve God or not to serve God. Haleluya. Uko na jukumu la kuchagua.